Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yaani nyinyi mnataka kusubiri watu ambao wanasubiri sisi tufanye ndo wao wafanye, afu ndo mpime. Acheni upumbavu. Nasema hivi ni moja kubwa.
Ukiwa unafanya hip hop alafu unawaza wenye maendeleo huwezi kupata gari.
Alafu nunua sabuni upunguze vitu katika uso.
Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Inshallah kwako ambao unaendelea kudropisha comment yako, tunaona na tunathamini mchango wako wa muhimu sana kwetu. Na karibu tena kwa mara nyingine, tumekusogezea story ambayo kama unakumbuka muda mfupi uliopita tulikuletea story ambayo ilikuwa inahusiana na upinzani ambao unaendelea katika soko la media nchini Tanzania kuhusiana na kile ambacho wanakifanya Clouds Media Group na kile ambacho wanakifanya Wasafi Media. Na baada ya hapo umeona jinsi gani ambavyo wanaendelea kutupiana madongo, hawa wanaendelea kutukanana, wanaendelea kufanya nini. Lakini kutukanana kwao kumekuwa si kutukanana kwa matusi, ile ni kutukanana, yani huyu atarusha dongo hili na utajua kabisa hili dongo limemlenga nani, na huyu atarusha dongo hili utajua kabisa dongo limemlenga nani. Na kama ambavyo nimekufahamisha kwamba kumekuwa na baadhi ya wasanii ambao tunaona kama wanataka kuingilia hii kitu jinsi inavyoendelea, na ni ushauri kwa watu wengi sana ambao wameendelea kuutoa kwamba ukiwa kama msanii wewe ni mtu ambaye unategemea media zote kuweza kukupush na kukusupport katika, na nikasema kwamba kama msanii ukiwa unahitaji pesa na unahitaji kufanya muziki wako kama biashara, huwezi kuegemea upande hata mmoja. Na nikasema hata wanapokuja wote inabidi ujambo uangalie kwamba ni wapi muda huo sahihi watakulipa pesa sahihi ambayo unahitaji. Nikatolea mfano watu ambao sasa hivi labda wanaenda kubezi Clouds. Tukumbuke kwamba Clouds ndio wanamaliza Fiesta. Sasa ukikiangalia hichi unaona kabisa kuna utofauti mkubwa ambao unaendelea kutokea. Lakini je, haya madongo yatatufikisha wapi? Haya madongo yanaendelea kutuchafua kwa namna gani? Tumeona posti ambazo wanaendelea kuposti mameneja wa Diamond Platnumz, Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella, zinakuwa kama vile zinavuka mipaka hivi, yani ni kama vile matusi fulani hivi kuendelea kuwakejeli watu na kuwatukana. Lakini tukumbuke kwamba kile ambacho alikifanya Farid Kubanda katika ile teaser Clouds ambayo ilikuwa inapita, alizungumza maneno fulani hivi akasema, mnasubiri sisi tufanye na nyie ndo muige, acheni upumbavu. Umeona? Lilikuwa ni neno kali kidogo ambalo alitumia Farid Kubanda Fid Q, na ndio maana nadhani kwamba Wasafi wameamua kumwataki yeye, na mbali na kuyataka Clouds FM wameamua kumwataki yeye kama vile kumshambulia, yani kwenda upande wake sana yeye, na ndio maana unaona posti ambazo zinaendelea kupostiwa na watu wa Wasafi zinaenda zinamlenga yeye. Unaona kwamba anamwambia wewe ununua sabuni uondoe chunusi, sijui tunasikia unalelewa huna hata gari. Dongo hili moja dhahiri shahidi limeenda kwa Fid Q, na watu wengi sana ambao tunafahamu kinachoendelea tumeelewa kwamba amemlenga Fid Q. Lakini kinachotokea kwa upande wa Clouds, hawalengi mtu mmoja mmoja na wala hawalengi wasanii ambao wamesajiliwa na Wasafi Festival, na hata wanachokifanya kina Sudi sijaona wamemlenga labda kumtukana Babu Tale au kumtukana Mkubwa Fella wala kumtukana Diamond Platnumz. Wenyewe wana madongo yao yale ya Kiswahili tu, Kiswahili unaona wanaposti hii sijui kubwa moja tu sijui nini nini, kwani unateseka. Lakini ambacho wanakifanya Wasafi Festival na meneja wao ambao ni Babu Tale na Sallam SK pamoja na Mkubwa Fella kinaenda kuwa tofauti, kwa sababu wao wanaenda katika kumlenga mtu. Na kwanza kitu ambacho wamekiposti, unakumbuka nilikwambia wameposti picha Diamond, afu anamwambia hivi, nasikia analelewa hana hata gari, kanunue sabuni uondoe chunusi. Umeona? Lakini wanasema kwamba muungwana akivuliwa nguo huchutama, na mara nyingi ukiona ameendelea kusimama ujue hajitambui. Lakini mbali na hapo, wanasema kwamba mtaka yote kwa pupa hukosa yote, na wanasema anaianzisha shari waga haonekani, ila yule anayemaliza siku zote ndo huwa anaonekanaga shari, na ndio maana unaambiwa hivi, heri nusu shari kuliko shari kamili. Kitu ambacho amekifanya Farid Kubanda Fid Q nimeona ni kweli, heri nusu shari kuliko shari kamili. Farid Kubanda amekuja kuomba kama radhi, naweza nikasema hivyo, au kuwataka radhi Wasafi na kusema kwamba hahitaji kuendelea na hichi ambacho kinaendelea kati yao, jinsi ambavyo wanamtukanisha na kuendelea kufanya. Ameposti posti mbili, amezigawa kwa part 1 na part 2, na moja ameposti kama picha amekaa sehemu fulani hivi, alafu ile part 2 ameposti picha akiwa na Babu Tale. Tufahamu kwamba hawa ni watu ambao bado wapo katika tasnia moja ya burudani, entertainment kwa ujumla, na wamekuwa wakifanya kazi si leo wala jana. Kama unakumbuka kuna wimbo wa Farid Kubanda ambao ulikuwa unaitwa Fresh, aliwahi kumshirikisha Rayvanny, lakini mle ndani pia alimshirikisha Diamond Platnumz. Na hivi juzi juzi kuna kitu ambacho Wasafi pia wameona kama kuegemea na kumponda Faridi. Kuna wimbo ambao ni wa Young Killer, amemshirikisha Farid Kubanda pamoja na Belle 9, unaitwa Hatutaki.
Kesi. Na hata Wasafi walivyoposti video ambayo imetoka jana walisema kwamba tunadropisha video mpya ya Young Killer ambayo amemshirikisha Belle 9, lakini hawakumtag Farid Kubanda, lakini wimbo ule umeshirikishwa watu watatu. Wimbo ni wa Young Killer, mle ndani kuna Belle 9 pamoja na Fid Q. Sasa sijui ilikuwa ni kwa nini hawakuamua kumweka pale Farid Kubanda Fid Q, lakini yote ni yote naona ni kwa sababu ya hichi ambacho kinaendelea. Ameposti kitu akaandika kwamba nimeonelea si vibaya nikifunguka hichi gazeti changu na sentensi hii. Keki ya taifa ni kubwa sana na ina vipande vingi vya kuwatosha wachakarikaji wote wenye kustahiki, na kwa kuwa Allah ndiyo mtoaji wa riziki, mimi kama mimi sina hayo mamlaka au hata hiyo roho mbaya ya kutamani wachakarikaji wenzangu kamwe katika harakati zenu. Anasema kwamba ninasema hivi nikiwa na sababu zote, huwa siamini kama nitapungukiwa kitu nyinyi mkifanikiwa, na siamini hivyo kwa sababu ninajiamini mimi ni mchakarikaji na kipande changu cha keki bado kipo mezani nikikingojea. Cha muhimu ni dua pamoja na pumzi tu. Ni ukweli tupo kwenye tasnia moja na kila mmoja wetu anajaribu kufanya lile analostahili ili kusogea mbele. Na iko wazi mmeshafanya na mnaendelea kufanya mengi makubwa, nami bila kusita siku zote nimekuwa ni mtu wa kuwapongeza, iwe kwa njia ya mtandao au tunapokutana ana kwa ana. Mie hufanya hivyo kiroho safi, pasi na chembe yote ya unafiki. Nimeyasema hayo hapo juu ili tu uweze au muweze kupata picha halisi ya kilichomo moyoni mwangu, na pia kuwakumbusha ya kwamba mimi pia nina uhuru wa kufanya shughuli zangu za sanaa na yeyote ambaye nimeridhia naye kimasilahi, pasi na kujali kama jicho la pembeni yangu linaona faida iliyopo au la. Sioni busara kwa nyie kuja na kujaribu kunipangia yupi nifanye naye au yupi nisifanye naye ili kuwaridhisha machoni mioyoni mwenu. Na kama mnaamini ni haki yenu ya msingi mimi kuyafuata hayo matakwa yenu, basi naomba nikujuzeni ndugu zangu, mtakuwa mmeonyesha ubinafsi wa hali ya juu kwa hili. Akaenda mbali zaidi akasema, pia kumbukeni mimi pia nilishawahi kuwa na matatizo na mjengo, lakini nilijikuta ninapambana peke yangu hadi utulivu uliporejea pasi na msaada wa mtu yoyote. Na sikupambana peke yangu kwa sababu hamkuwa na taarifa, taarifa mlikuwa nazo, lakini ninafikiri mlikuwa mmetingwa na shughuli zenu za ujenzi wa taifa kiasi kwamba hamkuona kama kuniongezea nguvu ingenisaidia lile zoezi kuisha haraka. Amini msiamini, sijawahi kumwekea mtu yoyote kinyongo kwenye hilo, na hiyo kitu ilinifunza sana juu ya suala zima la kujipambania mie mwenyewe kwenye situation yote ile na kutopigana vita nisiyojua wala isiyonihusu. Ni kitu ambacho ameandika Farid Kubanda. Ameenda mbali zaidi akaposti picha ambayo imemuonyesha yuko yeye na Babu Tale na akaandika part 2. Yote na yote, kiukweli yale maneno ya kwenye promo ya moja kubwa sikutegemea kama yangekuwa na uzito huu uliopelekea ndugu yangu uchafuko kiasi hichi, kufungulia bomba la matusi huku Insta. Kwanza sikumbuki hata kama niliyetamka kwa nia ya kuleta msuguano huu, lakini kama kweli nimewakwaza naomba mnisamehe kibinadamu kwa hilo. Anasema naomba tumwache shetani apite, na mwisho naomba nimalize kwa kusema burudani sio vita. Hivyo ninawatakia kila laheri, mafanikio ya hali ya juu katika mapinduzi ya burudani huko Mtwara. Keki ya taifa ni kubwa sana na ina vipande vingi vinavyotosha kumfikia kila anayestahiki kwa kudra zake Mwenyezi Mungu mweza ya yote. Maulidi njema. Hiyo ilikuwa ni posti ya Farid Kubanda Fid Q, na ni posti kiukweli ya busara sana. Unajua, unasema kwamba unapoona kwamba kuna mtu anataka kuleta shari kati yako wewe na yeye, na ukiwa muungwana utaketi chini na kuamua kuiepusha ile shari. Nimependa sana binafsi kile alichokifanya Farid Kubanda. Sijajua wewe kwa upande wako utaona vipi, lakini kuna mwingine anasema mwenye busara huwahi kuomba shari iishi, kwa sababu shari ikishamiri huzaa chuki na chuki ikishamiri huzaa visasi. Fid Q, huu ndio binadamu tulioagizwa na Mwenyezi Mungu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba wapate wao kwanza ili ikifikia zamu yetu tule kwa amani. Huyu akasema bado sijasoma siri ya mchezo mzee. Huyu mwingine akasema sema ile mnasubiri sisi tufanye na nyie ndo muige, acheni upumbavu. Hii hata kama ulisema kwa uzuri, lakini lazima kwa kipindi hiki litatokea neno baya sana Fid Q. Sorry kwa kama vile nitakuwa nimekuattack, lakini kwa ulichokifanya nimependa. Huyu mwingine amesema bro, fanya mpango ununue sabuni utoe chunusi, achana na sisi bana. Huyu mwingine amesema safi legend. Kuna mwingine amesema respect, kwani unateseka.
Kuna mtu mwingine amesema Faridi umekuwa ni mtu mwema sana kwa hichi ambacho umekifanya, big up sana bro. Kuna mtu mwingine amesema Cheusi dawa, wewe ndio umekosa gari au unalelewa, mimi sielewi hicho alichokisema. Huyu mwingine amesema huu ndo ulegendary sasa, nimependa ulichokifanya Farid Kubanda, endelea kuwa hivyo, una moyo wa pekee. Kuna mtu mwingine amesema ubarikiwe sana. Kuna mtu mwingine amesema fakti kabisa. Kuna mtu mwingine amesema kaka umefanya fakti kabisa, kila laheri katika safari yako ya mafanikio. Kuna mtu mwingine anasema kila laheri Mr. Farid Kubanda, napenda sana busara zako. Lakini kuna mwingine anasema hawataamini wanachokiona Wasafi Festival 2018, mchezo usiuchezee wewe kabisa. Kuna mtu mwingine anasema big up yourself, umefanya kitu cha maana sana, tungepata 10 kama wewe basi tasnia ingekuwa mbali. Wanasema muungwana akivuliwa nguo huchutama na akisimama ujue hayuko timamu. Binafsi nimependa alichokifanya Farid Kubanda. Sijajua kwa upande wako wewe utakuwa umesimamia wapi, lakini ni busara na siku zote kama tukiwa tunaishi hivi itakuwa ni jambo la heri. Basi tutarajia ambacho watakuja nacho Wasafi Festival, labda kuacha kuendelea kumpiga madongo, au labda na wao watakuja kama vile kumwambia kwamba walikuwa hawampigi madongo yeye, au labda watakuja na namna fulani ya tofauti. Lakini kwa upande mwingine tunatarajia kuona kama vile Babu Tale labda naye kwa upande wake ataona bora aache madongo, labda ataandika posti yote ile, kwa sababu mpaka dakika hii hajaposti chochote kile kutokana na hichi ambacho Faridi amekiposti. Lakini kwa kinachoendelea mimi nahisi kwa upande mwingine, kwa ninavyowajua Wasafi na ninavyowaelewa, hawatokubali jambo kulimaliza kimya kimya. Wataona kama vile Faridi amejishusha na wataendelea kumpiga madongo ya kuendelea kujishusha. Lakini yote heri, tuendelee kuomba uzima na tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu awape wote pande zote mbili afya njema, tuweze kuona muziki unaendelea kukua, waendelee kuingiza pesa. Lakini neno langu kubwa kwa wasanii wa Tanzania, msiegemee upande mmoja, mkiegemea upande mmoja mtapoteza. Alafu mwisho wa siku nyinyi ni watafutaji bwana. Muziki ni biashara, na kama unaamua kufanya muziki ni biashara, basi stick katika biashara yako na uiboreshe na uifanye iwe bora zaidi, uweze kuingiza pesa. Si Wasafi wala si Clouds FM aliyekujalia wewe kufika na kuonyesha kipaji chako. Wote wanaendelea kufanya ili muweze kufika mbali, ingawa Clouds imewafikisha wengi tunapoona, na hatusiti kuipongeza kwa moyo mzuri na moyo mkunjufu waliokuwa nao. Yote ni yote, tumwombee tu Ruge Mutahaba apone, kwa sababu kinachoendelea, kama Ruge angekuwa bado ana siha njema, tungezidi kuona mengi makubwa na mazuri. Endelea kutufuatilia. Hii ni Mwendokasi TV, we run together, and shout out kwa kwamba unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.